Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Naam, kabla tujaanza darsa yetu ya nahwu, tutaelezea vyanzo 10 vya hii ilmu ya nahwu. Mabadiu ilmi nahwi, vyanzo vya ilmu ya nahwu. I'lam ya talib alilm, jua fahamu ewe mwenye kutafuta ilmu. Rahimani Allahu wa iyyaka, anirehemu mimi Allah na wewe. Annahu yambaghi, hakika yake inatatkanika, liman arada an yataallama ilman, kwa mwenye kutaka kujifunza ilmu fulani, an ya'rifa mabadi'ahu al-ashara, afahamu vyanzo vyake 10, allati ambavyo tusawiru lahu dhalika alilma, vitampa taswira yeye ya ilmu hiyo, kabla shuru'i fihi, kabla ya kuanza ndani yake, yani ndani ya hiyo ilmu ambayo anaikusudia kuisoma. Wa mimman jamaa hadhihi almabadi'a fi abyatin shi'riyatin, katika wale ambao waliokusanya hivi vyanzo 10 katika beti za kishairi, Al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sibban, Al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sibbani rahimahullah, ambaye amefishwa mwaka 1206 Hijiria, Allah amrehemu. Fi qawlihi, katika kauli yake aliposema, inna mabadi kulli fannin ashara alhaddu walmawdu'u thumma athamara nisbatun wa falluhu walwadi' walismu alistimdadu hukmu ash-shari' masailun walba'du bilba'di iktafa waman dara aljami'a haza ash-sharafa. Al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sibbani rahimahullah katika ubeti wake huu anasema hakika ya vyanzo vya kila fani ni 10. Inna mabadi kulli fannin ashara, hakika ya vyanzo vya kila fani ni 10. Ya kwanza au chanzo cha kwanza, alhaddu, ni taarifu, kwamba taarifu ya hiyo ilmu au ya hiyo fani. Wal mawdhu', nukta ya pili ni maudhui yake. Thumma thamara, kisha jambo la tatu thamara yake, yani faida yake ilmu hiyo. Nukta ya nne nisbatun, kunasibishwa, yani ilmu hiyo inanasibishwa katika jambo gani. Wafalluhu, na falla yake, kwamba falla ya ilmu hiyo ina falla gani. Walwadhi', na mwekaji, yani mwekaji wa ilmu hiyo. Walism, kadhalika na jina, yani jina la fani hiyo inaitwaje. Kadhalika alistimdad, chimbuko, yani chimbuko la fani ya ilmu hiyo lina chimbuko kutoka wapi. Hukmu shari', kisha hukumu ya sheria, yani kuisoma elimu hiyo au fani hiyo ina hukumu gani kisheria. Masail, kisha jambo la 10 ni masala yake, yani ilmu hiyo au fani ya ilmu hiyo ina masala gani. Kwa hapa insha Allah tutaanza kufafanua nukta moja baada ya nukta nyingine katika ilmu hii ya nahau, kwamba tutaanza kuelezea taarifu yake, kadhalika maudhui yake, tutaelezea faida yake, nisba yake na falla yake na mwekaji wake na jina lake na chimbuko lake na hukumu yake ya sheria, kadhalika na masala yake insha Allahu taala. Anasema an-nahwu fi al-lugha yutlaqu ala iddati ma'an, maana ya neno nahwu katika lugha hutumika katika maana nyingi. Yani tunaposema maana ya neno nahwu katika lugha linakuwa lina maana nyingi. Kwa hiyo tutaanza na haddu nahwi.
Kwamba taarifu ya ilmu hii ya nahwu, kwa sababu tumeona kwamba inna mabadi kulli fannin ashara. Ya kwanza ni nini? Kufahamu taarifu ya hiyo ilmu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tutakachoanza nacho hapa ni kuelezea taarifu ya ilmu hii ya nahwu lughatan wa istilahan. Haddu nahwi, taarifu ya ilmu ya nahwu fi lugha, katika lugha, kwamba yati fi lugha limaanin au yutlaqu fi lugha liiddati maan. Neno nahwu katika lugha linatumika likiwa lina maana nyingi. Alawwal, maana yake ya kwanza, alqasdu, ni kukusudia. Maana ya neno nahwu katika lugha, miongoni mwa maana zake ni alqasdu, kukusudia. Nahwu mfano kusema nahautu nahawaka, ay qasadtu qasdaka, nimekusudia kusudio lako. Kwa nahautu nahawaka ay bimaana qasadtu qasdaka, nimekusudia kusudio lako. Athani, maana ya pili katika maana zake katika lugha ni almithlu. Almithlu bimaana mfano. Nahwu mfano, unaona kwa muda mwingine inatumika kwamba inakuja ibara au yanakuja maelezo, alafu wakati wa kutolea mfano linatumika neno nahwu, bimaana hapo neno nahwu linasimama kama kwa maana nini? Almithlu. Kwa maana ya pili ni almithlu. Nahwu, naona maana imetumika ile nahwu, maana nahwu bimaana mfano. Marartu birajulin nahwik ay mithlik, yani nimepita kwa mtu mfano wako. Kwa marartu birajulin nahwika bimaana ay mithlika, yani mfano wako. Kwa hiyo ni maana ya nahwu katika lugha, miongoni mwa maana zake ni nini? Almithl. Athalith, maana ya tatu ni aljihatu au annahiyatu. Aljihatu ni pande au annahiya au upande, bado japo maana neno aljihatu au neno annahiya na maana moja. Nahwu mfano kusema tawajjahtu nahwa albayt ay jihata albayt, yani nimeelekea upande wa nyumba. Ay jihata albayt au nahiyata albayt, yani upande wa nyumba. Au mathalan sema nahautu au tawajjahtu nahwa almashriq, yani nimeelekea nahwa almashriq. Kwa neno nahwa hapo linasimama kwa maana nini? Kwa maana ya upande. Kwa hiyo maana yake ni katika maana zake za lugha. Athalith. Arabi', maana yake ya nne katika lugha ni almiqdaru, kiasi. Nahwu mfano lahu indi nahwu alf ay miqdaru alf, yani ana yeye kwangu mimi kiasi cha elfu. Kwa hiyo nimetumika neno nahwu ikiwa na maana nini? Miqdarun. Alkhamis, maana ya tano katika maana za nahwu katika lugha ni alqismu au an-naw. Alqismu kigawanyo, au an-naw au aina. Nahwu mfano kusema hadha ala arba'ati anha, jambo hili lipo katika arba'ati anha, yani katika vigawanyo vinne au lipo katika aina nne. Asadis, maana ya sita katika maana za nahwu katika lugha ni maana yake ni ba'dhu shay'i, yani baadhi ya kitu. Baadhi shay'i, baadhi ya kitu, katika maana za nahwu katika nini? Katika lugha, maana ya ngapi? Ya sita. Nahwu mfano kusema nahau akaltu nahwa dajajatin ay ba'dha dajajatin. Kwa hapo neno nahwu itakuwa kwa maana nini? Baadhi. So miongoni mwa maana zake katika lugha ni baadhi shay. Kwa hiyo unaposema yani nahautu akaltu nahwa dajajatin, yani nimekula baadhi ya kuku, yani sio wote, baadhi shay. Asabi, maana ya saba katika maana za nahwu katika lugha ni at-tariqu, njia. Nahwu mfano hadha nahwu almadina ay tariquha, yani njia yake, yani hii ni njia ya mji au hii ni njia ya Madina, ay tariquha, njia yake. Maana ya ngapi? Maana ya saba katika maana za nahwu katika nini? Katika lugha, sababu tumeona neno nahwu katika lugha lina maana nyingi. Athamin, ya nane katika maana za nahwu katika lugha ni arraddu wasarfu watahrifu walmailu. Arraddu ni kurejesha, wasarfu na kuondosha, watahrif na kubadilisha, walmailu na kumili, yani kuyumba. Kwa hizi zote ni maana za nahwu katika nini? Katika lugha ni arraddu wasarfu watahrifu walmailu. Kwa hizo zote ni maana za nahwu katika nini?
Katika lugha. Kadhalik qala Abu Ja'far Ahmad ibn Nasri Ad-Dawadi At-Tilmsani anasema linnahwi sab'u ma'anin qad atat lughatan jama'tuha dhimna baitin mufradin kamula qasdun wa mithlun wa miqdarun wa nahiyatun naw'un wa ba'dun wa harfun fahdhil mathala. Hiyo ni maana za nahwu katika nini? Katika upande wa nini? Upande wa lugha. Na ama maana ya nahwu istilahan, kiistilahi kadhalika lina taarifu tofauti tofauti, lakini ikiwa ina kusudio moja. Anasema an-nahwu istilahan au fi istilahi al-ulama huwa al-ilmu bil-qawaid allati yu'rafu biha ahwalu awakhir al-kalimat al-arabiyyah fi hali tarkibiha i'raban wa bina'an. Maana ya nahwu katika istilahi ya wanachuoni wa fani hii ya nahwu huwa nayo al-ilm, ni elimu ambayo bilqawaid allati, kwa kanuni ambazo yu'rafu biha, ufahamika kwa kanuni hizo, ahwalu awakhir alkalimat alarabiyya, hali za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu, fi hali tarkibiha, katika hali ya kuyapandanisha maneno hayo, i'raban wa binaan, Kiarabu na kujengewa. Kwa hiyo ni katika maana za nahwu nini istilahan. Kadhalika miongoni mwa taarifu zake ambazo wamezieleza hapa ulama katika taarifu za nahwu katika istilah, ilmun bihi yu'rafu ahwalu awakhiri alkalimati alarabiyya ifradan wa tarkiban, ni ilmu ambayo hufahamika kwa hali za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu kiumoja umoja na kupandanishwa, kwa sababu nahwu inakuwa inadili na mwishoni mwa maneno, yani inakuangalia mwishoni wewe unaishia na haraka gani. Kadhalika wengine wametolea taarifu kwa kusema ilmun bi usul yu'rafu biha ahwalu awakhir alkalim min haythu al-i'rab wal bina, kwamba ni ilm ni kwa misingi ambayo hufahamika kwayo hali za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu katika upande wa i'rab na upande wa nini na upande wa bina kujengewa. Kwa hiyo ni katika taarifu ya maana nini ya nahwu istilahan. Maudhuuhu, maudhui yake ni nini? Alkalimatu alarabiyya, maneno ya Kiarabu, min haythu ikhtilaf alahwal addakhilati alaiha fi hali tarkibiha, kisa kwamba kutofautiana hali zake kwa mujibu wa vitendea kazi ambavyo vinaingia juu yake katika hali ya kupandanishwa kwake. Walkalimatu alarabiyya min haythu albahth an ahwali awakhiriha, kadhalika unaweza kusema hivyo maudhuuhu, maudhui yake, yani muweko wake wa ilmu hii ya nahwu ni maneno ya Kiarabu, min haythu albahth, katika upande wa kutafiti, an ahwali awakhiriha, kutokana na hali za mwishoni yake ya hayo maneno, min haythu tarkibiha, katika upande wa kupandanishwa, wa ahwal awakhiriha, na hali za mwishoni mwake hayo maneno. Kwa nahwu inakuwa inadili na mwishoni mwa hayo maneno ya namna ilivyo. Thamaratuhu, faida yake, yani matunda yake ya ilmu hii ya nahwu. Anasema linahwi thamaratun kathira, ina hii ilmu ya nahwu matunda mengi. Miongoni mwayo au miongoni mwa faida zake ni siyanatu lisani anil khata'i fil kalami alarabi, ni kukinga ulimi kutokana na kukosea katika maneno ya Waarabu. Kadhalika fahamu almurad min nususi alqur'ani wassunna wa hifdhi lisani anil khata'i fihima, kadhalika kufahamu makusudio ya dalili mbalimbali za Qur'ani na Sunna na kuhifadhi ulimi kutokana na kukosea ndani yake. Na kuna kauli nyingi sana za alulama katika kuhimiza katika kujifunza ilmu hii ya nahwu. Wengine wanasema kwamba an-nahwu fil kalam kalmilhi fi at-ta'am, kwamba ilmu hii ya nahwu katika maneno ni kama vile chumvi katika chakula. Maana mtu ambaye anayekusudia kusoma hii lugha ya Kiarabu alafu wafahamu hii ya nahwu, basi makosa yake yanakuwa mengi zaidi, yani sawa sawa na vile chakula kukosa chumvi. Kwa ni muhimu sana kufahamu hii nini, hii ilmu ya nahwu. Kadhalika miongoni mwa thamaratuhu, miongoni mwa faida zake ilmu hii ya nahwu, fahamu almutakallimina bilarabiyya wa idrak maqasid kalamihim bila labs, ni kufahamu wale wanaozungumza Kiarabu na kufahamu makusudio ya maneno yao pasi na kufaana faana maneno yao. Kadhalika anna an-nahwa tariqun lifahm sa'ir al-ulum almudawwana bil-arabiyya. Kadhalika nahwu ni njia ya kufahamu elimu nyingine zilizoandikwa kwa Kiarabu. Fahuwa alatun lifahmiha, hiyo nahwu ni kifaa cha kuweza kufahamu hizo elimu nyingine za Kiarabu. Wala yustaghna anhu fi ma'rifatiha, na wala haitoshelezeki kutokana na hiyo nahwu, kutokana na kuifahamu kwake. Yani ukasema mimi haina haja ya kufahamu nahwu, kwa kuna haja kubwa ya kufahamu nahwu, kwa sababu kufahamu nahwu ndio inakupa wepesi kadhalika katika kufahamu nini, katika kufahamu hizi ilmu nyingine. Kwa ni katika baadhi ya faida za ilmu hii ya nini, ilmu hii ya nahwu. Kadhalika falluhu, falla yake kwamba kwanza tunaye nisbatuhu, nisba yake kwamba yunsabu ilmu nahwi ila alulumi alarabiyya, kwamba ilmu hii ya nahwi inanasibishwa katika ilmu nyingine za Kiarabu. Nukta ifuatayo tunakuja katika falluhu, falla yake, falla ya ilmu hii ya nahwu. Anasema fallu ilmi nahwu, falla ya ilmu hii ya nahwu. Sa falluhu adhimun jiddan, falla yake ilmu hii ya nahwu ni kubwa sana. Idh bihi yumayyazu sahihu alkalam min saqimihi, yani kutokana na hiyo ilmu ya nahwu upambanuliwa kwayo maneno yaliyo sahihi na maneno yenye ugonjwa. Wa huwa di'amatu alarabiyya, na hiyo nahwu ndo nguzo ya Kiarabu. Wa qanunuha al-a'la, na ndo kanuni yake ya juu zaidi. Wa yuftadahu faqiduhu bikathrati al-khata, na ufezeshwa mwenye kuikosa ilmu hiyo ya nahwu kwa kukithiri makosa. Yani kwa mtu ambaye mwenye kusoma ilmu ya Kiarabu au mwenye kusoma Kiarabu alafu asifahamu ilmu hii ya nahwu, basi makosa yake yanakuwa ni mengi ghaliban, mara nyingi. Kwa falla yake ni hiyo, kwa sababu ukijua Kiarabu na ukijua ilmu hii ya nahwu ni kama vile sawasawa na chumvi katika nini, katika chakula. Kadhalik nukta inayofuata ni wadhi'uhu, mwekaji wake, mwekaji wa ilmu hii ya nahwu. Anasema wadhi'u usul ilmi nahwu, mwekaji wa ilmu hii ya nahwu ni Abul Asad ad-Duwali. Abul Asad ad-Duwali rahimahullah ndo wadhi, mwekaji wa ilmu hii ya nini, mwekaji wa ilmu hii ya nahwu. Ismu ilmi nahwu, jina la ilmu hii ya nahwu ina majina mengi. Anasema min asma'i ilmi nahwi, miongoni mwa majina ya ilmu hii ya nahwi inaitwa ilmu nahwi, inaitwa ilmu nahwi, inaitwa ilmu al-i'rab, kadhalika inaitwa ilmu al-i'rab, kadhalika inaitwa qawaidul i'rab. Kwa hayo yote ni majina yake. Ukisikia mtu kasema ilmu nahwi au kasema ilmu al-i'rab au kasema qawaidul i'rab, maana hayo yote ni majina ya ilmu hii ya nini, ilmu hii ya nahwi. Kadhalika istimdadu ilmi nahwi, chimbuko lake inachimbuka wapi ilmu hii ya nahwu? Anasema yustamaddu ilmi nahwu maddatuhu min thalath masadir, kwamba uchimbuka ilmu hii ya nahwu vyanzo vyake katika masdar tatu: Alquranul Karim, katika Qurani, kadhalika sunnatu nabawiyya, sunna za Mtume sallam, kadhalika na fasihu kalami al-arab, yale maneno yaliyo fasaha ya Waarabu ambao ni ash-shi'r wan nathr. Kwa hiyo katika nukta hizi tatu ndo inachimbuka ilmu ya nini ya nahwu kutoka katika Qur'an na hadithi za Mtume sallam na maneno yaliyo fasaha ya Waarabu.
Kadhalika hukmu shari, hukmu ya sheria katika ilmu hii ya nini, ilmu hii ya nahwu. Sema qala alulama, wanachuoni wamesema hukmu taallum ilmi as-sarf, ilmi nahwu, hukmu ya kujifunza ilmu hii ya nahwu ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutoshelezana. Idha qama bihi, pindi watakaposimamia kwayo, idha qama bihi alba'd, pindi watakaposimama katika kuisoma ilmu hii baadhi, saqata anil baqin, yani yatadondoka makosa kwa wengine, maana watu wengia kulaumiwa katika upande wa sheria hao wengine. Kwa hiyo taallum ilmi nahwi ni fardhu kifaya, ni fardhu ya kutoshelezana. Idha qama bihi ba'dhu almuslimin saqata alismu anil baqin, pindi watakaposimamia baadhi ya Waislamu kuisoma hii ilmu ya nahwu, basi madhambi yatadondoka kwa wengine, maana watu pata madhambi wengine. Kwa ni fardhu kifaya kutoshelezana, si alwajibu alaini ambao kwa kila mmoja, la. Kadhalika masailu ilmi nahwu, masala yake ilmu hii ya nahwu, anasema min masail allati yubhathu fiha ilmu nahwu, ni katika masala ambayo utafitiwa kwayo ilmu hii ya nahwu ni rafu alfa'il walmubtada walkhabar, ni kuipa kumpa dhamma mtendaji na mubtada na khabar. Kadhalika nasbu almaf'ul walhal waldharf, kuipa fatha au kumpa fatha mtendewa na hal na dharf, ambao zote hizi ni anwani ambazo tutazisoma ndani ya darsa inshallah tukianza kitabu. Kadhalika jarru almudhafi ilayhi wa ba'da wa ma ba'da hurufi aljarri, kadhalika jazmu alfi'l almudari, bina'u alhuruf wal fi'l almadi wa fi'l alamri. Kwani katika masail ya nini ya ilmu hii ya nini, ilmu hii ya nahwu. Kwa hiyo masail ilmi nahwu ni abwabuhu allati yatadammanuha min mabahith al-i'rab wal-bina wal-jawazim wan-nawasib wa ghayru dhalika, kama vile tulivyoeleza hapo insha Allah. Kwa hivi ndi vyanzo 10 vya ilmu hii ya nahwu. Kwa insha Allah taala tuvizingatie hivi vyanzo 10. Allah akiwafikisha katika darsa ijayo, tutakuja kuanza darsa yetu ya kitabu insha Allah moja kwa moja. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.